Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Anjelina Mabula amezionya halmashauri ambazo zinaomba kujengewa nyumba na Shirika la Nyumba la Taifa NHC na baada ya shirika kuwajengea wanazitelekeza. Mabula ameyasema hayo katika ziara mkoani Shinyanga na kubaini kuwa kati ya nyumba 50 zilizojengwa na NHC kwa ajili ya halmashauri ya Kahama ni nyumba moja tu ambayo imenunuliwa licha ya kuwa halmashauri hiyo ndio iliomba kujengewa nyumba hizo.
Kwa sasa hivi tumeshaelekeza National Housing, hakuna kujenga nyumba mpya mahala popote kama hauna makubaliano ya awali na halmashauri inayohitaji. Na kama utajenga sasa, ujenga at your own risk, kwamba unategemea tu kwamba utauzia watu. Lakini bado kuna taasisi zingine zinaruhusiwa kufanya mazungumzo na National Housing, wanaingia katika makubaliano, wanajenga. Kwa sababu tunachohitaji tunaposema ni Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, tunatarajia watu wawe na makazi bora, makazi yenye kuhifadhi watu katika utaratibu ambao tunasema hapo kweli kuna binadamu wanaishi, pakae katika mpangilio mzuri. Lakini pia tunataka kuiweka miji yetu katika mpangilio, maana National Housing wanapojenga wanajenga katika utaratibu mzuri. Lakini sasa unajenga nyumba, unakubaliana, afu mtu achukue. Kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Mkoa, naomba niseme tu kwamba hizo barua ulizosema utanipa tutaondoka nazo, tutazitumia.
Katika hatua nyingine, naibu waziri huyo ameendelea kuwabana maafisa ardhi ambao hawasimamii makusanyo ya kodi ya pango la ardhi ipasavyo.
Ina pesa nyingi zimelala, ni ardhi, na watu hawakujua kama ardhi ina pesa nyingi kwa sababu tu watendaji hawasimamii, hawafuatilii. Vikao vya kamati ya fedha vinakaa kila siku, tunaona tu makusanyo ya ushuru sijui ya nini. Huwezi kukuta pale kuna kodi ya pango la ardhi ipo, haipo, sababu wanangojea zile dakika za mwisho wa mwaka pale waziri anapozungumza na nini, ndio watu wanapanga foleni. Na mwaka huu watu wamebanana, TRA wamebanana kwenye halmashauri wakitaka kulipa. Sasa hatutaki tena huo utaratibu, tunasema kama amedefault kulipa kule nyuma, kwa nini tusubirishe mpaka tumpe muda wote huu? Kwa sababu ana madeni yake ya nyuma, sisi tunataka atuletee, na kutuletea kwake ndio hapo mwende faili moja baada ya jingine, wote wenye madeni ya nyuma lazima walipe.
Naye mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainabu Telack ametumia nafasi hiyo kumwomba naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi kumsaidia kutatua baadhi ya migogoro ya ardhi inayoikabili mkoa huo.
Lakini kingine ambacho naomba nikuambie mheshimiwa, kwa sababu umekuja, tuna kesi iko mezani hapa na nimeandika barua ya kuomba kufutwa hati. Kuna kiwanja namba 2825 ambacho kina hati mbili. Hati moja ni ya mtu anaitwa Bi Hadija Ali ambaye aliipata mwaka 87. Hati ya pili ni ya bwana anaitwa Mbasa Sospeter Mvanga. Niliwaita hao watu wote hapa ofisini na ikathibitika bila mashaka kwamba alipokwenda kutaka kubadilisha hati huyu mama Tabora, alikuta kuna hati ya pili. Lakini nawashukuru watu wa Tabora waliandika barua ya kumtaka bwana Sospeter Mvanga arudishe hati ile ili iweze kufutwa, kwa sababu hii hati halali ipo. Mpaka sasa hicho kitu hakikufanyika. Kwa hiyo nimeandika barua ya kuomba hiyo hati ifutwe ili ibaki hati moja kwenye hicho kiwanja.
Kwa kujibu ombi hilo, Mabula ametembelea masjala ya ardhi ambako amemwagiza kamishna msaidizi wa ardhi kanda ya Magharibi kuwaelekeza maofisa wa ardhi mkoani humo njia bora za kutunza kumbukumbu ili kuepuka migogoro.